Walioonewa kwa muda mrefu. Kisasi cha Bwana kwa ajili ya watoto wake walioonewa au tulioonewa kwa muda mrefu. Maana yake lazima ujiweke wewe kwa kisasi cha Bwana kwa ajili ya watoto wake tulioonewa kwa muda mrefu. Si namna nyepesi sana unaweza kusikia hili fundisho, lakini si kila mtu anaweza kalieleza kwa namna inavyopaswa. Kuna watu wanaweza wakalieleza kwa hisia na miemko, ila nitatamani unisikie kwa makini sana. Ni moja ya somo la mchana, lakini mzee Rugito Jumapili aliniomba akaniambia nitaomba unene asubuhi, na nilitaka kugoma ndani, lakini imekataa. Bwana asifiwe. Nitaelezea kitu kinachoitwa kisasi cha Bwana. Naomba uangalie ile Isaya sura ya 34 na mstari wa 8. Na leo ni siku ya kisasi cha Bwana. Hebu sema leo ni siku ya kisasi cha Bwana. Tunaweza tukaiongea ile lugha ya kile chama chetu kile cha mnyama kile. Ubaya ubwela. Haleluya. Ubaya nini? Ndio leo. Sema ubaya ubwela. Kwanza kwenye Biblia si mnajua hamna Yanga wa kabila la Yuda. Kuna simba wa kabila la Yuda. Haleluya. Kuna nini kwenye Biblia? Wa kabila gani? Hakuna nani wa kabila la Yuda? Hakuna Yanga wa kabila, labda kitabu kingine, lakini sio Bible. Kwenye Biblia tuna simba. Haleluya. Naomba tuiangalie ile Isaya, na nitahitaji unisikie kwa makini sana, kwa sababu si maombi tu ambayo unaweza ukajifanyia, ila leo nitakupa mtaji, sitaingia kwenye hayo maombi. Bwana asifiwe. Tumeipata wote Isaya 34 mstari wa 8. Tuisome wote, 1 2 3. Maana ni siku ya kisasi cha Bwana, mwaka wa malipo, ili kushindania Sayuni. Rudia tena. Maana ni mwaka wa malipo ili, na lengo la kisasi ni kushindania watu wake. Sayuni ni wewe, Sayuni ni kanisa. Haleluya. Haleluya. Itika kwa uchangamfu. Haleluya. Haleluya. Sasa nataka tuangalie tafsiri kadhaa ambazo nimeziangalia katika kamusi. Kamusi tu ya kawaida. Tunapoongelea neno kisasi, maana yake ni lipizo au kumlipiza mtu katika jinai za makusudi. Maana yake ni lipizo. Hii ni kamusi yetu ya Kiswahili. Ni lipizo au kumlipiza mtu katika jinai za makusudi. Hiyo tafsiri ya kwanza. Tafsiri ya pili, kutoa adhabu au fidia. Kutoa adhabu au fidia kwa kosa alilofanyiwa mtu kwa maonezi au kuonewa. Tafsiri ya pili, kutoa adhabu au fidia kwa kosa alilofanyiwa mtu kwa maonezi au kuonewa. Nia huwa ni kulipiza ubaya uliotendewa au maumivu uliofanyiwa na mtu muovu. Nia ya kulipiza kisasi ni kulipiza ubaya uliotendewa au maumivu uliofanyiwa na mtu mwovu. Niko kwenye utangulizi kwanza, hapo sauti imekaa sawa.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa naomba uandike kipengele hiki, ni muhimu sana. Eneo hili la maombi ya kisasi mara nyingi huwa sio eneo la mwanadamu. Eneo hili la maombi ya kisasi mara nyingi sio eneo la mwanadamu, bali ni kazi ya Mungu mwenyewe. Yaani usije ukaingia wewe kujilipizia kisasi. Kisasi huwa ni cha Mungu mwenyewe. Ukifanya wewe kisasi ni dhambi kwako, ni hatia. Hapa nitaongea vizuri sana. Muombaji, tumeshaandika. Eneo hili la maombi ya kisasi mara nyingi huwa sio eneo la mwanadamu, bali ni kazi ya Mungu mwenyewe. Nukta. Kipengele, pointi nyingine. Muombaji anachopaswa au anachotakiwa ni kuipeleka kesi yake mbele za Bwana. Wewe ambaye umefanyiwa jambo na unahitaji Mungu ainunue kesi yako, hutakiwi wewe kujichukulia maamuzi ya kutumia silaha ya maombi kwa sababu wewe unaweza kuomba. Nanisikia? Yaani nitaongea vizuri tu, utanielewa. So kuna baadhi ya maombi watu wengi kwa kutojua huwa yanaturudiki wenyewe. Amen. Niwaambie, walokole lazima tuwe na akili ya kikubwa. Umenielewa? Saunia ya Mungu sio kumuua mtu. So Biblia iko wazi, inasema Mungu hafurahii kifo cha mwenye dhambi. So hakumtuma mwana aje kuhukumu. Mungu alimleta Yesu aje kuokoa ulimwengu. Sio kuhukumu, sio kuua. Na ndio maana kuna mama mmoja ilimsumbua sana, niliwahi kuwa naye kanisani. Alikuwa na wifi yao mchawi tena Concord, na anawatesa. Akaingia maombi ya kufunga, kaanza na kutoa sadaka, na anasimamia andiko kabisa kwamba imeandikwa simwache mwanamke mchawi kuishi. Lakini yule afi ndo anazidi kustawi. Na yeye ndio hali kazidi kuwa mbaya. Kaja mtumishi, naona kama malipizi ananirudi, niongezee nguvu. Nikamwambia ulikuwa unaombea nini? Hiki. Nikamwambia nani alikupa hiyo kazi ya kuombea huyo mchawi afe? Kwa nini usiombe aokoke? So Yesu hakuja kuhukumu watu wafe. Ndio maana angalau nakupa angalizo kwenye engo hii. Sasa tunaweza tukaombaombaje? Sio si kwamba waliotubana hawapo. Naenda vizuri. Usidake tu ule mstari kwamba imeandikwa utateta nao wanaoteta nasi, pigana nao wanaopigana nasi, njia zao ziwe giza na utelezi. Nakwambia haziwi kirahisi namna hiyo. Lazima kuna mambo fulani tuwe na ufahamu kama watu wazima juu ya utendaji wa Mungu ulivyo. Haleluya, haleluya, haleluya. Ni kweli tunahitaji kuwashughulikia, lakini lazima katika ufahamu wote wa rohoni. Sasa hiki ndicho ninakupa leo. Hii ngoma ubaya ubwela tunaugongaje? Haleluya. Yaani hata kama wewe ni Yanga wa kabila la Lawi, maana yake uko kabila la Yuda ni Simba tu. Lazima ukubali kwamba leo ni ubaya ubwela. Sawa, andiko la kwanza linasema leo ni siku ya nini? Ni siku ya kisasi cha nani? Cha Bwana. Haleluya. Kwa hiyo lazima tukubaliane jambo la namna hii. Mwombaji, unachopaswa ni kuipeleka kesi yako mbele za Bwana, tena chumba cha ndani, kwa sababu sheria ya Mungu imemzuia mwanadamu kulipiza kisasi. Achana na hao matapeli wauni wauni wanaweka tu, oh, leo tunaenda kunyonga watesi, leo tunaenda kuua wachawi. Haiko la staili hiyo, haiko. Nataka niwaambie wapendwa, Mungu ni Mungu wa utaratibu. Na unajua ni rahisi sana mwanadamu kukukamata katika mtazamo unaotazamia wewe, katika matarajio yako.
Lakini mtu angalie mtazamo wa Mungu, sababu njia zake si kama zetu. Lazima tukubali. Wala mawazo yake si kama yetu. Kwa ili tushinde ni lazima tuzijue njia za Mungu. Na ili tushinde ni lazima tujue mawazo ya Mungu. Na mawazo ya Mungu ni neno lake. Haleluya. Nakwambia muombaji, unachopaswa ni kupeleka kesi yako mbele za Bwana, tena chumba cha ndani, kwa sababu sheria ya Mungu imemzuia mwanadamu kulipa kisasi. Kwa kuwa mwenye kulipa kisasi huwa ni Bwana peke yake kwa niaba yako. Angalia ile Warumi 12 na ule mstari wa 19. Haleluya. Wapendwa, anawaingia. Yaani watu waliposikia iki kichwa walikuwa wanataka leo kwanza kunyonga tu moja kwa moja. Lakini twende kwa tahadhari. Twende kwa nini? Twende kwa tahadhari. Na yeye namuona mwanangu Viki ana hasira mno, wanataka anyonge. Twende kwa tahadhari, kwa utaratibu wa kimungu. Tumeiona ile Warumi 12. Tumeiona. Naulia tumeiona. Mstari wa 19 tuisome wote. Wapenzi, msijilipize kisasi, bali ipisheni ghadhabu ya nani? Ya Mungu. Maana imeandikwa kisasi ni juu ya nani? Ya Viki. Imeandikwa kisasi ni juu ya nani? Sasa hatuwezi kuvuka mpaka wa neno la Mungu. Tunaenda vizuri. Wapenzi, msijilipize kisasi, bali ipisheni ghadhabu ya Mungu. Maana imeandikwa kisasi ni juu yangu mimi, mimi nitalipa, anena Bwana. Kwa hiyo engo ya kisasi sio ya mtu, engo ya kisasi huwa ni ya Bwana. Ya lazima tukue. Hapa wachache watanielewa, lakini huu ndio ukweli. Na ili Mungu akulipie kisasi, lazima uwe na ufahamu. Haleluya. Jambo la kwanza ninalotaka kulifahamu wewe kwamba mwenye kulipa kisasi ni Mungu. Maana yake wewe unachotakiwa ni kutengeneza mazingira hiyo kesi ainunue Mungu, isiwe ya kwako. Alo, nimeeleweka? Yaani wewe unachotakiwa ni nini? Kutengeneza mazingira hiyo kesi isiwe ya kwako, bali hiyo kesi iwe ya nani? Yaani wewe sio ndani yako ndio kuwake hasira, hakuna. Watajuaje kwamba Yesu una nguvu, ulishinda mauti ya msalaba? Leo nakwambia watanikoma, leo unawaka hasira hivi, hakuna kinachotokea, hakuna. Haleluya. Sisemi waombee rehema wasamehewe. Hii ni kitu kingine. So kuna andiko linasema wala usiwaombee rehema hao watu, sitawasikia. Liko kwenye Yeremia. Kuna maombi ya kuombea watu toba, na kuna kategori kabisa. Sisemi waombee rehema wala sisemi walipize kisasi. Haleluya. Yaani nataka ukae hapo katikati kama ile sera ya baba wa taifa kwamba ufungamani na upande wote, ila mbingu kuna namna tunataka tuipelekee hiyo kesi. Bwana Yesu asifiwe. Jambo unalotakiwa kulijua moja, kisasi ni cha Mungu. Kwa hiyo unachotakiwa kufahamu, Mungu ndiye anayelipaga kisasi. Sasa tutafanyaje hiyo kesi Mungu ainunue? Hilo ndio jambo la msingi sana. Hilo ndio jambo la msingi sana kwenye hatua za maisha yako. Kuna kipointi niliongea, nilisema hivi: muombaji unachopaswa ni kuipeleka kesi yako mbele za Bwana, tena chumba cha ndani. Narudia, kama uliandika hilo neno pigia mstari. Chumba cha ndani. Hakikisha kesi ya namna hii unaenda kuongea na Mungu ndani, na nitakuonyesha mfano wa kwanza kwenye Biblia. Fungua kile kitabu cha Esther, ile sura ya 7. Tuone namna Esther alivyoweza kuchezesha hii ngoma Juu ya mtu aliyekuwa anaitwa Hamani ambaye ni mtesi wa Wayahudi. Kwa sababu kwanza hili jambo lazima ufahamu. Jambo linalohusu kisasi ni jambo la kisheria katika sheria za ulimwengu wa roho. Andika hiyo point, ni muhimu sana. Jambo linalohusu kisasi ni jambo la kisheria katika sheria za ulimwengu wa roho. Sasa kuna watu hawaelewi kwamba Biblia pia ni kitabu cha sheria. Tunaenda vizuri. Mungu anapomwambia Yoshua, kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, ukitafakari usiku na mchana. Neno Torati, Torati maana yake ni sheria. Wayahudi wanaita Tora. Neno Torati ni sheria, na Biblia ni kitabu cha sheria. Tunaenda vizuri. Kwa hiyo inapofika kwenye maombi ya kutaka Mungu adili na watesi wako, lazima ujue si maombi ya kuomba mkate, si maombi ya kuomba uponyaji, si maombi ya kuomba mtaji. Ni maombi ambayo yamekaa katika mfumo wa kisheria, na Mungu anakuja kama hakimu. Kuna saa ukiomba Mungu anakuja kama baba. Kuna saa ukiomba Yesu anakuja kama mchungaji. Kuna saa ukiomba anakuja kama mganga, mponyaji. Kuna saa ukiomba anakuja kama mfalme. Naenda vizuri? Si anasema Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na nini? Lakini kuna saa ukiomba anakuja kama hakimu. Na anapokuja kama hakimu, yeye kiti chake cha uhakimu kimejengeka kwenye kitu kinaitwa hukumu za haki. Huyo ndio, yaani Mungu hawezi kumchezesha kama unamchezesha jini makata vile. Kama unamchezesha chuma ulete. Halo, naelewa. Naeleweka wapendwa. Yanataka kuna kesi Mungu aingilie na ataingilia. Yaani hapa ataingilia. Ila nataka tuende kwenye level kubwa ya kikubwa. Sasa kuna kanuni tu chache. Mungu anapoingilia kesi yako na ukajua kwamba ni Mungu amefanya, jambo la kwanza usifurahi. Sababu Biblia inaonya usifurahi adui yako afanyaje? Ijapo ndani kwa kweli hakufichiki. Ndani wewe, lakini nje jitahidi tu na kugumia. Wewe unajua kabisa mtu alikuwa anabana kila siku mambo yako asiende, alafu Mungu kamfyatua. Usianze kutangaza Bwana amejibu, Bwana amejibu. Wapendwa, huyu ndio alikuwa kizuizi. Kila nikianzisha hiki anaua. Wewe tumwambie Bwana asante, kwa sababu haya yote ni mapenzi yako, ila ndani unaichekea kindani ndani, sema amina. Hata yenyewe inatia raha kidogo. Haleluya. Inatia raha. Baba nisamehe kuongea hivyo. Wakitenguliwa watesi na kidogo nacheka, lakini sheria inatuonya. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo jambo ambalo ninatamani tulifahamu, hebu angalia kile kitabu cha Esther. Nataka tuiangalie hii case study. Tuiangalie hii nini kama case study. Sababu mambo ya sheria lazima uwe na case study. Hii kesi namba fulani ilihukumiwa kifungu hiki mwaka fulani, ndio na wewe unaitumia kama reference ya kutaka dhamana au ya kitu fulani. Kwa hiyo case study yetu ni Esther. Sema case study yetu ni Esther. Tumeiona ile Esther. Ile Esther 7. Nataka tuangalie mistari michache sana. Lakini tuangalie ule kuanzia mstari wa kwanza ili tuweze kupata jambo. Biblia inasema basi mfalme na Hamani walikuja kula karamu pamoja na Malkia Esther. Mstari wa pili. Mfalme akamwambia Esther tena siku ya pili pale pale penye karamu ya divai, Malkia Esther, dua yako ni nini? Nawe utapewa. Na haja yako ni nini? Hata nusu ya ufalme utafanyiziwa. Ndipo Malkia Esther alipojibu akasema, mfalme, ikiwa nimepata kibali. Angalia haya maneno, ona namna ya kujenga hoja.
Ukisoma vizuri ile sura ya 5, Esther ameingia baada ya yale maombi kwa mfalme. Tunaenda vizuri. Mfalme kanyosha fimbo, anatetemeka. Una shida gani Esther? Hata nusu ya ufalme nitakupa, sema lolote. Akarudia ile sentensi mara mbili. Esther akamwambia, baba, taratibu taratibu, tulia. Mimi ninaomba kesho, sio leo, tutakaa mahali nitaandaa chakula, alafu tutakaa mimi na wewe na Amani, ndipo nitazungumza. Kwa Esther alihitaji privacy. Hakumwaga tu kwa sababu huyu mfalme kapata naye kibali. Yaani huwezi tu kupeleka kwa sababu maandiko yanakupa access ya kukaa mbele za Yesu na kusimamia kwamba imeandikwa utateta nao. Angalia mahali Esther alikopelekea hii kesi. Naenda vizuri. Sasa sura ya 7 inaonyesha, nitakuonyesha tu. Tumeishia mstari wangapi? Tuko pamoja wapendwa, wangapi? Ndipo watatu. Ndipo Malkia Esther akajibu akasema, mfalme, ikiwa nimepata kibali machoni pako na mfalme akiona vema, nipewe maisha yangu kuwa dua yangu na watu wangu kuwa haja yangu. Angalia mstari wa 4. Maana tumeuzwa mimi na watu wangu ili tuharibiwe na kuuawa na kuangamia. Kama tungaliuzwa kuwa watumwa na wajakazi, ningalinyamaza. Ila hata hivyo msiba wetu haulinganishwi na hasara ya mfalme. Angalia hiyo hoja ya mwisho. Msiba wetu haulinganishwi na hasara. Nataka ulione hilo neno, na hasara ya mfalme. Maana yake ni nini? Chochote ambacho unahitaji Mungu aingilie kati kukupigania, lazima uonyeshe madhara utakayopata wewe na hasara atakayoipata Mungu.
Amen.
Yaani wewe ukiguswa, biashara yako ikiguswa, ndoa yako ikiguswa, watoto wako wakaguswa, lazima kwenye eneo hilo umwambie Mungu hasara atakayoipata kwenye hayo matokeo. Na lazima huyo Mungu unayemwambia na yeye kabla ya mabaya aone alikuwa anafaidika na hicho kitu.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Sasa wewe wanataka wanakupiga vita kwenye kazi yako au biashara yako, alafu hata mafungu ya 10 hutoi. Mungu anafaidika nini? Na ana hasara gani hata kama wakipiga? Kwa sababu hata wakati unapata faida yeye alikuwa hapati faida. Hivi naeleweka? Hivi vitu twende kwa utaratibu wapendwa. Yaani hata wakati hawajakugusa Mungu alikuwa hafaidiki. Kwa hata wakikugusa Mungu ana hasara gani? Halo. Angalia haya maneno, angalia hii hoja kwamba ingelikuwa tumeamua kufanywa watumwa si shida, lakini huyu kakusudia kutuua, na tukiuawa sisi kuna hasara kwako. So kuna namna unaona mfalme alikuwa anawategemea sana hawa Wayahudi.
Amen.
Wapendwa, tunaenda pamoja. Ndio maana nasema usidakie tu lori kwa mbele treni, utagongwa. Kwamba baba utateta nao, wanaoteta nao wanilao wataliwa, wachimbao mashimo imeandikwa utaingia wewe. Tafuta sababu ya Mungu kuinunua hiyo kesi, kwa kuwa kisasi si chako, kisasi ni cha Bwana. Vita si yako, vita ni ya Bwana. Tumeona maandiko. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa naweza nikasema mimi na wewe, tafuta sababu za msingi zinazopelekea Mungu akaingilia kati kisasi chako. Tafuta sababu za msingi ambazo zinaweza kumfanya Mungu kuingilia kati kesi yako na zitakazomwonyesha Mungu ukiguswa ana hasara gani. Kwa lazima uwe faida kwanza kwa huyo Mungu.
Lazima uwe nini? Lazima uwe faida. Otherwise Mungu ataingilia kati kwa neema, kwa sababu anaweza akaona huyu ajijui, ila kwa wakati akielewa. Lakini kama mmeshajuana alafu unacheza, anakuona mpuuzi. Halo, vinatuingia vyenyewe hivi. Yaani mpe Mungu na sababu kwamba nikiguswa hapa, wamenigusa hapa. Unajua hasara ambayo tutaipata. Wewe mweleze, sio utakayoipata. Mwambie unajua tutakayoipata. Maana wewe ni mmoja wapo na yeye. Unajua hasara tutakayoipata. Kuna baadhi ya mambo hayatasogea. Kule kanisani kuna michango ya kitu hiki, na unajua inapotangazwa mimi nakuwa mstari wa mbele. Pale kanisani kuna kitu huwa ninakiona kinahitajika, na ndani yangu waga ukinidondoshea wazo huwa nakikimbilia hiyo tenda. Kwa wamepiga uchumi baba, angalia. Mwambie ninajua una watu wengi, usimwambie niko peke yangu tu, atakwambia nimejisazia. Unanisikia? Kwa hiyo usiende na majivuno. Mwambie baba, najua una wengi, lakini na mimi ni mmoja wapo ambaye nimefanyika baraka kwenye uso wako. Simamia hili, kuna hasara hapa. Mungu ataingilia kati. Wangapi wananielewa sasa? Hebu tuangalie ile mistari tena. Tuangalie ile case study. Nataka hiyo mistari utarudi utaisoma vizuri sana. Jifunze kukaa kwenye mstari kwa muda, tafakari. Sio unapita tu juu juu. Tafakari. Anasema hivi: maana tumeuzwa mimi na watu wangu ili tuharibiwe na kuuawa na kuangamia. Kama tungeliuzwa kuwa watumwa na wajakazi, ningalinyamaza. Ila hata hivyo msiba wetu haulinganishwi na hasara ya mfalme. 5. Ndipo mfalme Ahasuero aliponena akamwambia Malkia Esta, ni nani huyu tena yuko wapi ambaye moyoni mwake alithubutu kufanya hivi? Mstari wa 6. Esta akasema, ni mtesi tena ni adui, ndiye huyu Hamani, mtu mbaya kabisa. Mara Hamani akaingiwa na hofu mbele ya mfalme na malkia. 7. Mfalme akaondoka katika ghadhabu yake kutoka kwenye karamu ya divai, akaingia bustani ya ngome. Hamani naye akasimama ili ajitakie maisha yake kwa Malkia Esta, kwa kuwa aliona ya kwamba amekusudiwa madhara na mfalme. Kisha mfalme akarudi kutoka katika bustani ya ngome. Angalia maneno haya. Hata mahali pa karamu ya divai. Ikawa Hamani amejitupa chini penye kitanda. Hebu angalia hilo neno. Hebu sema penye kitanda. Maana yake walikuwa chumbani. Kitanda kikaa sebuleni. Nataka nikuonyeshe mahali Esta alipoipeleka hiyo kesi. Mwe mnaonaga vitu vya ziada. Haleluya. Biblia inasema mfalme akajitupa chini penye kitanda alipokuwa hapo Esta. Mfalme akasema, na namna gani je, anamfanyia malkia jeuri hata machoni pangu nyumbani mwangu? Na neno lilipotoka kinywani mwa mfalme, wakamfunika uso wake. Ndipo aliposema, Haribona, msimamizi wa nyumba, mmojawapo wa wale waliohudhuria mbele ya mfalme, tazama mti wa mikono 50 urefu wake, Hamani aliyomweka tayari Mordekai, ambaye alinena vema kwa ajili ya mfalme, upo umesimamishwa nyumbani kwa Hamani. Mfalme akasema, mtundikeni juu yake. Basi wakamtundika Hamani juu ya mti aliyomwekea tayari Mordekai. Ghadhabu ya mfalme ikatulia. Chapie Yesu makofi hapo patamu. Hapo patamu. Sasa tusikimbilie tu kwamba watundikwe, tuziangalie sababu. Tuziangalie nini? Esta alikuwa na access yote ya kuongea kikawaida. So kwanza alipata kibali. Tunaenda vizuri. Lakini alijua kanuni za kisasi huwa si zake, ni ya mfalme. Na akapeleka sababu ambazo mfalme alipozisikia, na huyu jamaa Hamani kwa kuwa anazijua sheria, naye akaona hapa kwenye hii sababu hachomoki. Hapa ni kujipendekeza tukulia kwenye miguu.
Sasa huyu jamaa inaonekana alilia vibaya. Inaonekana alilia nini? Inaonekana alilia vibaya. Hebu njoo mwanangu iti nionyeshe mfano. Huyu jamaa inaonekana alilia vibaya. Hebu kije kiti hapa kimoja, leta hiki. Alafu wewe kijana njoo. Njoo Malkia Esther. Malkia gani unakuwa na viatu? Njoo wewe, mfano tu wewe ni Hamani, mtesi. Mfano. Sasa kesi imeshaletwa kwa mfalme. Anguka sasa miguuni kwa huyu. Wewe weke miguu yako vizuri, nyosha. Sasa wewe lia, yani jilaze. Yani unajua ile ana jamaa ana hasira, yani ana hofu, kwa hiyo hajui hata pa kushika. Yani anamshika malkia popote tu. Mfalme akaona tena ana ridhi yake, hana adabu kabisa. Yani anamperepeta mke wangu mbele yangu. Kumbe jamaa anatafuta huruma, lakini anaongeza kosa juu ya kosa. Akashika mahali ambapo hapatakiwi kushikwa, panashikwa na mfalme, ikaleta kesi nyingine zaidi. Akasema mshenzi kabisa huyu, inatakiwa atundikwe kwenye ule mti aliyomwekea. Na mfalme alikuwa anajua kabisa kuna mti umeandaliwa kwa ajili ya Mordekai. Tunaenda vizuri. Alafu akasema huyu Mordekai mbona alikuwa mwema kwangu, huu atundikwe yeye. Bwana Yesu asifiwe. Pigie Yesu makofi. Ninapoongea hivi kuna picha ninaiona mbele yangu ya kitu ambacho kilikuwa kimeandaliwa kukuletea madhara. Ninakiona. Na Mungu anaenda kukipeleka kwa wale walioandaa. Haleluya. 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 Bwana apewe sifa. Jambo lingine la msingi, noti B, andika hii noti B muhimu sana. Kisasi cha Mungu wetu huwa kina idadi ya mapigo hadi 70. Hiyo ndio namba ya Mungu, mapigo 7 hadi 70. Sasa mapigo 7 ya Mungu moja tu sio jepesi. Huo na ufahamu huo. Mwanzo ile sura ya 4 na mstari wa 15. Yaani katibu leo anatabasamu hapa, naona ana hasira sana na watu. Mwanzo saa 4:15. Hem, tuichungulie. Tumeiona wapendwa? Anasema Bwana akamwambia, kwa sababu hiyo yeyote atakayemuua Kaini atalipizwa kisasi mara ngapi? Mara 7. Bwana akamtia Kaini alama, mtu amuonaye asije akampiga. Mwanzo 4:24. Kama Kaini akilipiwa kisasi mara 7, hakika Lameki atalipiwa mara 77. Hii nilisahau, sio 70, mara 77. Mara 77. Hiyo ni namba ya kisasi cha Mungu, mapigo ya Mungu. Ukijua hii, shetani, ngojeni niwaambie, shetani hakuogopi kwa sababu umeokoka. Shetani anakuogopa kwa sababu una ufahamu juu ya huyo aliyekuokoa. Akijua kwamba unajua Mungu wako ukimuita kama hakimu, kisasi chake unafahamu kabisa na idadi yake. Unafikiri atakusogelea? Sasa anajua hili linajielewa kwamba likimuita yule litamdai na idadi ya mapigo. Haleluya, haleluya. Hilo ni jambo muhimu sana. Jambo la pili kwenye hiyo noti, kisasi cha Bwana huwa kina sababu, na mara nyingi sababu kubwa ni sababu za kiagano. Kisasi cha Bwana huwa kina sababu, na mara nyingi sababu kubwa huwa ni za kiagano kati ya Mungu na wewe.
Kisasi cha Bwana huwa kina sababu, na mara nyingi sababu kubwa huwa ni za kiagano kati ya Mungu na mtu aliyeingia naye agano. Kati ya Mungu na mtu aliyeingia naye agano. Nukta. Alafu weka mabano ya kufungulia neno jingine mbele, sio kufunga, kufungulia neno jingine. Andika hilo neno kwa herufi kubwa. Kinaitwa kisasi cha agano. Leo nitataka niishie hapa, nisiende ndani kwa sababu tuna ibada nyingine huko. Kinaitwa kisasi, hebu sema kisasi cha agano. Angalia kitabu cha Mambo ya Walawi ile sura ya 26 na mstari wa 25 ulisomea ili kupata ushahidi wa hilo neno kisasi cha agano. Si mnaniruhusu Jumapili ijayo niendelee na hichi kipengele au tudakie kingine? So nataka tuingie ndani kwenye ikona, si ndio? Alafu utaona Mungu wako anapoenda kuwatandika. Kama una sadaka ya shukrani uje tu tuitoe kimya kimya, nione ofisini, sio naitolea madhabahu na ushuhuda. Hii inakatazwa, ila utaileta sadaka ya shukrani kwa sababu Biblia inasema shukuruni kwa kila hatufungwi hapo. Ila utaniona ofisini kwa sababu najua Mungu anaingia kazini. Hamjaelewa. Najua Mungu anaingia kazini. Na kuna misiba itatokea kwa sababu kuna lazima baadhi ya watu wafe ili wewe ustawi. Sio wanakufa kwa sababu Mungu amependa, ila kwa sababu wao hawapendi wewe kukuona unafika kwenye hatima Mungu aliyokukusudia. Yaani kuna watu wanaenda kufa. Utaona naongea kirahisi, lakini naongea nikiwa katika mamlaka kubwa sana na nikiwa katika high anointing. Naelewa. Narudia, naelewa ninachokiongea. Naelewa nafasi ninayotumia kuongea. Naelewa namna ambavyo nimejipanga kwenye hii engo. Na hakuna kitakachotokea kwako, kwa sababu kuna mafuta ya kichungaji ya kukulinda ninayaachia kichwani pako. Tumeiona hiyo Mambo ya Walawi. Nisomee sasa, twende wote. Sema na mimi maneno haya. Sema, nami nitaleta upanga juu yenu. Kila mtu tamka, nami nitaleta upanga juu yenu utakaopatiliza kisasi cha hilo agano. Utakaopatiliza kisasi cha hilo agano. Kwa tunaona lengo la Mungu kupeleka kisasi ni kwa sababu kuna agano. Na kwa hiyo kinaitwa kisasi cha hilo agano. Ni kisasi cha agano. Agano ni patano linalokuwepo kati ya Mungu na wewe kwa kipindi ambacho Mungu amekuweka duniani. Ngoja nikwambie, Mungu anapokuita katika neema ya wokovu na Mungu anapokufunulia kusudi la wewe kufanya, kuna aina ya agano fulani Mungu anafanyaga na mtu. Mtakumbuka tulilifanya tulipoingia mwaka mpya. Kuna agano Mungu anafanyaga na watoto wake waliojua kusudi, linaitwa agano la amani. Linaitwa agano la nini? Linaitwa agano la amani. Na hilo agano la amani, yeyote anayekuja ambaye hakutakia amani, hilo agano huwa linafunuaga alama fulani. Alafu Mungu anapoiona, Mungu anamwambia sikia, huyu nina agano naye la amani. Kwa yule anapokuja kukugusa wakati kuna agano la Mungu na wewe la amani, na yule anakuja sio kwa amani, kwa madhara, lile agano linageuka kuwa adhabu na malipizi kwa Mungu juu ya yule mtu. Leo nimeeleweka. Hizi ndio hoja za msingi za kumbania mshua. Halo, najua naongea shule ngumu, lakini watu wangu kama wanaangamizwa kwa kukosa maarifa, maanake wana uwezo wa kuangamiza kwa kupata maarifa. Kama ukikosa unaangamizwa, ukipata unafanyaje? Haya ni maarifa. Sidhani kama umewahi kusikia kisasi kwa shule hii. Simama tumshukuru Mungu. Ibada yetu imeisha. Nendeni nyumbani.
Bado iishi. Neno la Mungu tamu, natamani kusikia. Muda umeenda huko unakaa. Nataka tuingie toba ya muda. So kwenye hichi kipengele ni parefu sana. Nitakuja kuongelea kisasi cha agano kinakuwaje. Haleluya. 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 Sasa sijui Jumapili nafikiri nipate nafasi mapema. Tunaenda vizuri.
Amen.
Nipate nafasi mapema. Na ninaomba tu kama ni mama basi na uje hata na kaptula ya ndani kwa sababu unaelewa kitakachotokea. Kutakuwa na mieleka, kutakuwa na sarakasi. Kutakuwa na nini? Kutakuwa na sarakasi. Sababu hakuna mtu ambaye ana kitu chenye faida asiyewindwa. Kwa utakuja kuona kila mtu hapa ana kibano chake. Bwana asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo hichi ni kitu cha muhimu sana ambacho tutaenda kukishughulikia.